Hapo ndio kumtoa mtu wa zamani. Katika ulimwengu wa roho kulikuwa ni nuru, lakini ile nuru haipo tena, kwa sababu huyu mtu asingekuwa na sababu ya kuwasha umeme. Ni wa kazi gani? Hivi hapa kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ushaisikia mbinguni kwamba wanawasha umeme? Sasa Mungu alipomuumba mwanadamu aliweka umeme ndani yake. Sema amina. Ina maana unapoamua ile nuru ni ya watu, inang'aa kwenye giza haliwezi. Ina maana huyo mtu ndani yake kulikuwa na nuru. Unafikiri ni kwa nini Daudi alisema neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni taa? Ina maana ndani ya mtu kulikuwa na neno. Hilo neno ndilo taa ya mwanadamu ambayo Mungu ameweka nini ndani yake. Halafu taa ya Mungu ni pumzi ile unayopumua ambayo inapeleleza yote yaliyokuwa ndani yako. Umepaelewa? Yaani pumzi yako wewe ndio taa ya Mungu inayopeleleza yaliyokuwa huko ndani. Na Mungu na wewe akakuwekea taa. Haleluya. Si ujiulize kwa nini tunapookoka tunapokea Roho Mtakatifu. Si ile taa inarudishwa. Yaani ile nuru inarudishwa. Kwa sababu huko ndani kumekuwa ni nini? Ni giza. Sasa tunapookoka ndio maana tunapokea Roho Mtakatifu. Sema amina. Sasa kanuni ya Yesu amesema hivi baada ya kuokoka, sitawaacha yatima, nitamuomba Baba awape msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Anasema akishawajilieni huyo, kitu cha kwanza atawafundisha. Kitu cha kwanza atafanyaje? Sasa kuna mafundisho pasipo wanafunzi. Eti wewe si mwalimu. Sasa ukifika huko shuleni ina maana unafundisha madawati tupu. Unafundisha nini? Haleluya. Unafundisha nini? Sasa mbona watu wa Mungu hawafundishi wanafunzi? Kwani eti jana nimesema hapa kwa habari ya wachungaji wanakwenda kufundishwa. Sasa simngepewa tu uchungaji eti? Kwa nini mnaenda mpaka kufundishwa? Ili muwe na nini? Na elimu ya kuweza kuongoza hao. Maana huwezi kuwa unaongoza watu kama huna elimu ya kuongoza hao watu. Haleluya. Ndio maana mara nyingi mpaka uwe na elimu ya uongozi. Kama huna elimu ya uongozi maana yake huwezi yani ni shida sana. Sasa hivyo ni vitu ambavyo vimeachwa. Na ndio maana sasa hatujui ukweli uko wapi. Kwa sababu sasa kama hukufundishwa huyo Mungu utamjuaje? Unaweza ukamjuaje? Huyo Mungu kwanza akijifunua kwako lazima akufundishe. Yaani lazima akufundishe. Asipokufundisha hiyo kazi utaifanyaje? Usipoenda Makumila hawa watu utawaongozaje? Si ndio kila mtu angekuwa tu mchungaji. Lakini alienda Makumila ndio wewe ndio mchungaji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nataka nikuonyeshe ili upate kujua, kwa sababu tulikoanzia ni mbali kidogo, lakini tunakoenda ni karibu zaidi. Haleluya. Yaani nataka nikuonyeshe picha ili upate kujua kwamba kumbe kuna vitu ambavyo haviwezekani hata kama unalazimisha. Sasa wewe fikiria, mtu ameenda Makumila halafu hakufundishwa habari za Roho Mtakatifu, amefundishwa habari za maandiko na nyimbo. Tena na vitabu vingine nasikia hamvipendi. Maana wanapenda sana Zaburi. Zaburi sana na misali zaidi.
Na nyaraka za Paulo. Hawapendi. Bwana sidai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unafikiri ni kwa nini? Kwa mfano sisi Waluteri. Bwana nisiseme wale Waluteri, sisi Waluteri, sema sisi Waluteri. Ina maana ile liturujia yote imejaa nini? Zaburi. Zile zote zinazoimbwa zile. Ina maana ni zaburi. Ule utaratibu ni wa nini? Ni wa zaburi. Sasa huyo Mungu utaratibu wake ni wa zaburi tu. Alafu sasa zenyewe, yani sio kwamba ninawasema, yani kuna picha mimi ninayoitaka. Na ninaposema usije ukaninukuu vibaya. Maana yake kuna picha ninayoitaka nikuletee wewe. Ili kale kajinga fulani katoke hivi. Haleluya. Au sio kwamba nawachukia. Yaani kuonyesha kabisa kwamba ina maana ule utaratibu, angalia tunapoimba leo na Tanzania nzima na ulimwengu mzima wanaimba hiyo. Hiyo ulimwengu mzima ukikuta K K K K K K K T. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wote wanaimba hiyo. Na hivyo hivyo ikiisha hiyo, mwaka unaokuja kwenye tarehe za namna hiyo lazima iimbwe. Na neno litakuwa ni lile lile. Ina maana ndio linalozunguka kuonyesha kabisa kwamba ina maana kumbe pale hakuna utaratibu wa Mungu. Ina maana kuna utaratibu wa wanadamu. Sasa kama kuna utaratibu wa wanadamu, huyo Roho Mtakatifu atatokea wapi hapo? Atatokea wapi? Hivi nataka mtu mwenye akili sana. Kama akili ni, unajua kuna watu wengine wana akili ya panzi, wengine ya sisimizi, wengine ya tembo, wengine ya hivi. Sasa inatokana na akili yako wewe, ni ya panzi, ni ya sisimizi, ni ya panya, ni ya nini? Wewe hebu fikiria. Yaani ule uelewa wako ndio unaokupa picha kwamba mimi kiwango cha akili yangu kiko hapa na uelewa wangu uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani ninataka nikupe picha. Sio kwamba ni hao tu, ninakupa picha kwamba na wengine wana utaratibu wao. Lakini je, ule utaratibu, na sio hao tu. Hata makanisa mingi ya kirokole wanaenda kusomea. Sasa unafikiri kuna anafundishwa na Roho Mtakatifu? Sio Roho Mtakatifu, ina maana ni utaratibu. Ngoja nikwambie. Unapoona jambo linafikia mahali linashindikana, mtu anafikiri naamua utaratibu, kwani Waluteri kwa nini wanaenda vile? Na yeye anaandaa wa kwake, lakini haufanani na yule wa Kiluteri. Sijui kwamba upo hapo. Alafu na yeye anaupeleka vile vile. Sadaka tunatoa vile vile kwenye bahasha, tunafanya vile vile. Kwani hawa walikuwa na vikunguru vya zenji? Sio vya zenji, vya kule kwetu. Sijui kwamba upo hapo. Si unajua kunguru? Mzee, kule kwetu kuna kunguru wana necktie. Si ndio unaona kila mtu hata kama ni nani na yeye anataka awe bishop. Haleluya. Saa hizi hapa na mimi ningekuwa na kakwangu. Hata kama ni gongo nipigwe sivai. Bwana, yani ningekuwa na kwangu hapa na shati ya zambarau, alafu na shati ya light blue. Eti, alafu na hapa kamekaa. Sasa chifu atakuwa wapi hapo mimi nikivaa? Haleluya. Na wewe saa hizi hapo ungekuwa na kakwako, mzee na wewe ungekuwa na kakwako. Mwakyusa na wewe ungekuwa na kakwako hapo. Kale kaupe. Bwana Yesu asifiwe. Waheshimiwa, sema waheshimiwa. Sasa kutakuwa na Roho Mtakatifu saa ngapi hapo? Yaani nataka nikupe picha kwamba Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana na ni wa jinsi wa tofauti sana. Mungu anaweza kumtumia mtu. Mungu akikupa kitu hakunyang'anyi. Wewe unaweza kusema nguvu ni ile ile ya mwanzo, lakini sio ile ile ya mwanzo. Kwa sababu unapoenda tofauti hakuna mtu wa kukurudisha. Unajua Roho Mtakatifu ndiye anayekuonyesha njia unazoziendea. Na ndio maana ukienda kidunia dunia anakuacha, halafu na wewe unafikiri upo. Halafu hujistukii kwamba vile nilivyo sivyo nilivyokuwa. Unajua unatakiwa ujue hivi.
Kwamba unapoongezeka ujue nimeongezeka. Unapopungua lazima ujue lakini hapa sio kama mwaka jana. Hapana. Lakini sasa utaurudishaje? Maana ulianguka tu, hujui ulipojikwaa ni wapi. Ndio maana tunafundishwa. Sasa kanuni ya Yesu akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote wanafunzi wangu. Sasa angalia, wanafunzi ni wale wa kipaimara, eti ndio wanafunzi. Unaona sasa hapo ilikuwa tambwe ndambwe. Mwanafunzi ni wa nini? Angalia walivyokaa taratibu. Unataka urudi. Zamani akiondoka Roho Mtakatifu anaingia. Wewe hujui kwamba, maana watu wengine wanafikiri kwamba na wanajidanganya, wanasema eti mtoto anapozaliwa ni malaika na huko mbinguni wataitwaje? Unaona sasa hiyo akili ya watu. Eti huyu ni malaika wa Mungu, ni malaika wa Mungu. Huyu ana dhambi ya asili. Haleluya. Ana dhambi ya nini? Kwani wewe hujamsikia Daudi? Anasema mimba yangu imechukuliwa hatiani, nimezaliwa katika hali ya dhambi. Haleluya. Sasa usifikiri kwamba yani kuna lugha. Unajua kuna lugha za wanadamu na za malaika. Pia kuna lugha ya Mungu. Sasa sisi tumezoea lugha za kibinadamu, halafu tukazipamba zikapambika, tukashindwa kuelewa ni nini kinachoendelea. Kwa sababu gani? Misingi tuliyojengewa ni mibovu, kwa sababu sisi wote mimba zetu zilichukuliwa hatiani. Maana mtu anafikiri kuchukuliwa hatiani ni yule aliyebakwa tu. Kwani huyo babako mbona alikuwa mlevi? Bibi yako alikuwa mchawi? Mama yako alikuwa mchawi? Alikuwa mlevi? Saa nyingine yaani usipige hesabu ya yale mabaya tu unayoyaona wewe. Lakini asili ya mwanadamu ni dhambi tokea kuzaliwa kwake. Na hiyo ndio tunataka sisi kuchambua ili mtu apate kujielewa kwamba yeye ni nani. Yaani ujijue kabisa kwamba wewe uko upande gani, ili unaposimama ujue ninapotaka kusimama upande wa Mungu natakiwa nisimamie wapi. Yaani ujielewe na kujitambua. Kwa sababu kama Mtume Paulo amesema ni sharti wakufa uvaliwe na wakutokufa. Wewe hujui kwamba kuna wakufa alafu mwingine haufi. Halafu yote miwili unayo. Hata kama umeokoka, hata kama unasema rika basha, ina maana tayari kuna wakufa na wakutokufa. Unaweza kuwa una Roho Mtakatifu ndani lakini unatenda dhambi. Hebu jiulize wewe. Jiulize. Mbona umeokoka na Roho Mtakatifu uko ndani? Mbona wewe ni muongo? Wewe ni mbea, mbea, mbea. Eti. Lakini mbona umefanya uzinzi? Na wewe umeokoka kabisa na ulipookoka tu ulipokea Roho Mtakatifu. Wewe hujui kama hapo kuna wakufa na kutokufa. Alafu ukifanya hivyo umeusaliti ule wa kutokufa. Ndio maana haya mafundisho yanauvua utu wa zamani ili mtu mpya apate nafasi. Kuna utu wa nje na utu wa ndani. Yaani kuna mtu wa nje pia kuna mtu wa wapi? Wa ndani. Sasa mafundisho yanamvua mtu wa zamani ili mtu mpya apate nafasi. Kama hakuna mafundisho, hata kama umeokoka, hata kama unanena kwa lugha. Maana unafikiri kunena kwa lugha ndio kitambulisho kusema una Roho Mtakatifu. Hata mashetani ananena kwa lugha. Hivi wewe hujui? Yananena, nishakwenda kwa mganga wa kienyeji mimi mapepo kabisa. Unaweza kusema hawa ni wenzangu, kumbe ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla sijaanza nitaka upate hiyo picha kwamba kuna vitu vya namna hiyo. Kwa nafikiri nimeanza? Bado nilikuwa sijaanza. Nilikuwa ninakupa picha ya wewe mwenyewe vile jinsi ulivyo na unavyotakiwa uwe. Wewe ni roho kabisa. Maana ndio asili. Asili ya Mungu ni roho. Na sisi ni roho. Kwa Sababu ukitaka kujua kwamba sisi ni roho, tulikuwa hatuoni na macho haya, tulikuwa tunaona macho huku ndani. Haya huku nje yalikuwa hayana kazi. Kwani wewe ukijenga nyumba ukiweka vioo, hivyo vioo ndio macho yako? Ni ya kutazamia nje ili uone nje kumekaaje. Ni mapambo. Hata Mungu ameweka mapambo. Mungu ameweka nini? Yaani hii miguu ni ya kumpeleka Mungu mahali. Macho haya, unaona? Yenyewe sio. Ndio maana sijui ni hapa, sijui ni watu gani nimewaambia. Nikwambia sisi kwa kawaida hatufanyi kazi. Kwa sababu kila mmoja ana malaika. Yule malaika ndiye anayefanya kazi. Haleluya. Yaani asili ya mwanadamu yatakiwa achoke. Kwa sababu sisi wafanyakazi wetu ni malaika. Wanaishi mbinguni lakini wanatuhudumia sisi. Habari za jioni. Wanatuhudumia nini? Kwa sababu sisi malaika akiwepo, ina maana sisi miguu yetu haikanyagi, mikono yetu haifanyi, macho yetu hayafanyi kazi. Ina maana ndio anayofanya. Na hata yeye hawezi kuchoka kwa sababu anampeleka tu Mungu pale anapotaka aende. Hasa kwa sasa hivi sisi tunampeleka, na ndio maana unaona tunachoka, tunampeleka kwa sababu tumeshafunguliwa akili. Zile akili za kibinadamu zilikuwa hazifanyi kazi. Na hata hiyo akili ataipata wapi? Kwa sababu akili zote zilikuwa ina maana ni Mungu yeye mwenyewe ndiye anayetumika. Sasa wewe ujiulize, hata ukitaka kufanya kazi ya Mungu, ina maana hufanyi wewe hata kama amekupa. Hata kama amekupa cheo gani, hufanyi wewe, anafanya yeye. Kwa sababu yeye ndiye anaweza kumhudumia mtu aliyemuumba. Lakini mtu aliyemuumba hawezi kumhudumia mwenzake mtu aliyeumbwa na yeye pamoja. Yaani hiyo ni ngumu, haiwezekani. Lazima Mungu ashughulike na huyo mtu yeye mwenyewe. Sasa Mungu anaposhughulika, ina maana kazi inakuwa ni nyepesi. Kazi inakuwa sio nzito. Kazi inakuwa ni nini? Ni nyepesi. Haleluya. Mwambie mwenzako umeelewa kidogo. Fungua Biblia yako. Ni muhimu sana kuyafahamu sana haya. Na hiyo ni changamoto kwenye fahamu zako na kwenye akili zako, ili uelewe ni kitu gani kinachoendelea. Huwezi kujua kitu kinachoendelea kura bosika. Mungu akiamua kukubadilisha, Mungu akiamua kukubadilisha, anakubadilisha kweli. Subiri kwanza. Anasema hivi. Anasema hivi. Mtu akizishika amri zangu nitamfananisha na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao haukauki, ni kwa majira yake. Yaani mtu anayeshika amri za nani? Amri za Mungu anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya mto ambao unazaa matunda kwa majira yake. Yaani unaposema mtu akizishika, ina maana hakuna kupungukiwa, halafu hunyauki, yaani huishiwi cha kufanya, cha kutenda, kwa sababu sio wewe unayefanya, sio wewe unayetenda. Tena anasema ninawapenda wanipendao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu Mungu anamuinua mtu anayempenda. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ambaye hampendi Mungu alafu Mungu amuinue. Lazima umpende Mungu. Unajua amri kuu mbili? Unazijua? Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote Na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Pende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimemchomekea mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mwambie mwenzako tunaenda kuzaa matunda. Haleluya. Tunaenda kuzaa nini? Tunaanza kuzaa matunda. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana, unaona wewe? Unaona? Haleluya. Kuna miti ya maepo iko mingi kweli. Kuna miti ya maepo iko mingi. Iko mingi, iko mingi na maepo yote yameiva. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima upate kujua kwamba hakuna neno linaloweza kuja kwa bahati mbaya. Kila neno linalokuja limekusudiwa na Mungu. Na Mungu anasema nitakwenda kuwainua kwa viwango vya jinsi ya tofauti. Kuna watu hapa wataenda kufanya mambo makubwa na hata watakuja yani hiyo siku hiyo kazi ya kufanya mambo makubwa ikifika, wataanza kuyakumbuka haya maneno, kwa sababu haya maneno ndio yatakuwa ni ushahidi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa usifikiri ni mchezo, maana Mungu anapokubariki utazame katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano sasa hivi katika ulimwengu wa roho kila kona ina mkono mweupe, alafu unabariki watu. Yaani kila kijaruba unachokaa hicho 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 hicho, kila kijaruba kina mkono, umetokea mkono tu peke yake. Ina maana kuonyesha Mungu anaenda kuwabariki watu na Mungu anaenda kuwainua watu. Hapa katikati hapa kuna 2024. Huo ndio mwaka wa Haleluya. Ni mwaka wa nini? Ni mwaka wa kutoka. Kuna watu watakuja kutoka hapa, wewe mwenyewe utakuja kushangaa. Haleluya. Na ndio maana kwa kusikia kwako unatakiwa usikie vizuri, kwa sababu Mungu anaenda kufanya mambo mapya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo haya maneno hebu yajaribu kuyashika ili ufananishwe na mti uliopandwa kando kando ya mto wa maji. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nasema kwa maagizo, eh? Ni kwa maagizo. Ni kwa maagizo. Hebu soma Yeremia 29:12-13. Kitabu cha Yeremia mlango wa 29 12 hadi 13.
Yeremia sura ya 29, ninasoma mstari wa 12 mpaka wa 13.
Haya, yeye anasemaje?
Maandiko yanasema, nanyi mtaniita,
Anasema nanyi mtaniita. Anasema nanyi mtaniita.
niita,
Mwambie mwenzako ondoka uangaze.
ondoka uangaze.
Akasema nanyi mtafanyaje?
Mtaniita,
Alafu
mtakwenda na kuniomba,
nanyi mtafanyaje?
mtakwenda na kuniomba,
Mtakwenda na kuni.
omba.
Anzia mwanzo alafu unganisha sentensi.
Nanyi mtaniita,
Nanyi mtaniita,
mtakwenda na kuniomba,
mtakwenda na kuniomba. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba.
kuniomba, Nami.
Yaani ukishamuita halafu unaelekeza maombi yako. Ukisema Baba, unaweka unachokiweka. Sio unaanza Baba, unajua, sio hivyo. Tumefundishwa neno, tunatakiwa tutumie neno.
Amina.
Kwani mtu anayeomba ni nini? Kwani kuomba ni nini? Kuomba ni kutamka. Haleluya.
Amina.
Kuomba ni nini?
Ni kutamka.
Ni kutamka. Ukishamuita halafu unaomba, umemwitia nini? Kwani si amesema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu anasema tumuite.
Amina.
Akishaitika, sema hoja zako ni nini?
Amina.
Acha mambo ya kunungunika.
Amina.
Huu ni uzao unaotembea kwa neno.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni uzao unaotembea kwa nini?
Kwa neno.
Ni uzao unaotembea kwa neno. Tunakula kwa neno, tunaishi kwa neno, tunavaa kwa neno, tunafanya kila kimoja kwa neno.
Amina. Amina. Amina.
Kwani tunamjua Elia?
Amina.
Elia akasema kwa neno langu, kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3.5, na kwa neno langu nitafungulia mvua. Yaani kwa neno lake anafunga mvua na kwa neno lake anafungulia mvua. Wewe ulifikiri wale walikuwaje? Wale walikuwa na neno.
Amina.
Wala hicho kitu sio kigumu, ni chepesi sana. Hakuna lililo gumu linaloweza kumshinda Mungu.
Amina.
Ni sisi wenyewe tu kutokushika yale maagizo.
Amina.
Asubuhi vijana waliambiwa juzi hapo wakaombe masaa mangapi?
Angalau saa moja.
Saa moja. Waliomba sijui wawili sijui watatu. Alafu nategemea eti niseme neno liwe. Liwe. Ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Akasema ni kwa kutii.
Amina.
Yaani kile kinachokujilia ukitii, alafu nataka Mungu aseme. Mungu anafanya kile ambacho umeamriwa ukifanye. Mtu akinipenda na kuzishika amri zangu, mimi na Baba tutakuja kufanya makao ndani ya mtu huyo.
Amina.
Wewe unafikiri ni vitu vinavyotokea tu? Unafikiri nikisema hapa vimetokea tu, labda vimeshuka tu? Havishuki tu mpaka uvitii.
Amina.
Tena ukitii na kukubali unakula mema ya nchi.
Amina.
Huwezi kusikia tu alafu vitakuja. Haviji tu.
Amina.
Vinakuja kwa kuchukua hatua. Umesikia nini? Wewe hujasoma akasema neno la Bwana limekujilia kusema nini? Neno limesema nini na wewe? Lazima ujue neno limesema nini na mimi. Ukishajua neno limesema mimi nini na mimi, unafanyia kazi kile kilichosema kwa ajili yako.
Amina.
Halafu uone kama Mungu hatafanya. Si amesema hebu nijaribuni muone kama sitawamwagia baraka. Yaani kumbe kuna kujaribu. Nasema mimi najaribu, natoa hii hapa. Nasema uone kama sitawamwagieni baraka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa wewe kile unachoagizwa utafikiri uko kule kwenye dini. Usiwe na akili na ufahamu kama kule kwenye dini. Hii ni habari nyingine.
Amina.
Ukielekezwa kitu fanya kama ulivyo. Unafikiri kuna mtu atakuhurumia hapa? Kama Mungu hakukuhurumia, hakuna mtu atakaye kuhurumia.
Amina.
Na kwanza kujihurumia ni wewe mwenyewe.
Amina.
Na kwanza kujiongoza ni wewe mwenyewe. Usifikiri kwamba hivi vitu vinakuja tu, haviji tu. Vinakuja mpaka uchukulie hatua.
Amina.
Na uchukulie hatua vile unavyotaka tu, kama ulivyosikia
Amina.
ndivyo unavyotakiwa ufanye.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe nyinyi hamsomi Biblia, ndio tatizo. Hamjui waliofanikiwa walifanyaje na walikuwa ni watu wa namna gani. Watu wote ukisoma Biblia waliofanikiwa, Ni wale wanaoliishi neno la Mungu. Wote walikuwa wanaishi na neno la Mungu. Wote waliofanikiwa walikuwa wanaishi na neno la Mungu.
Amina.
Na wote waliokosea waliliacha neno la Mungu. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kamuulize Sauli alivyoliacha neno la Mungu akawa chizi. Anatumwa akafanya hivi, anafanya vingine. Haleluya.
Amina.
Kamuulize Samsoni, ameambiwa hizo nywele zisinyolewe. Yeye tu mapajani nywele akanyoa. Si uchizi huo?
Ndio. Ndio.
Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hajui nguvu za Mungu zimetokea wapi. Hakuzitafuta, amezaliwa na nguvu zipo. Kwani wewe umezaliwa na nguvu zipo? Kama hukuzaliwa na hicho ulichokuwa nacho, ujue umepata kitu cha thamani, unatakiwa ukitunze.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unatakiwa ufanyeje?
Kitunze.
Ukitunze. Kitu usichozaliwa nacho, halafu ukakiona kwamba ni kitu cha maana. Mbona wewe zile nguo zako unazoziona hizi kidogo zina mwelekeo, mbona huzivai ovyo ovyo, unazitunza? Na kama unaivaa siku hiyo ujue unaenda kusegemua, unaenda kwenye harusi na wewe ukaonekane mna metameta. Eh? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mbona wewe kuna nguo ambazo huvai tu? Maana kuna vyombo vingine wewe huvitumii tu. Kwa nini cha Mungu kinafanyika kuwa ni rahisi? Mwambie mwenzako kuanzia leo cha Mungu isifanyike ni rahisi.
Kuanzia leo cha Mungu kisifanyike rahisi.
Lazima ujue mambo ya siku zote na mambo ya soko ya siku zote.
Amina.
Ndio maana unakuta watu wengine anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Una biashara eti kwa sababu tu ni siku za Christmas, unaacha kuja kwenye kongamano, unasimama kwenye kabiashara kako. Unafikiri anaweza kukusaidia? Hakakusaidii. Kinachotakiwa asubuhi unaamka unaambia Bwana Yesu, naenda kwenye biashara, jioni kuna kongamano. Ninaomba wale wateja wote ulioandaa siku ya leo kwa ajili yangu wakaje.
Amina. Amina.
Yaani unaishi unamwambia kabisa, ninahitaji leo ni siku ya kongamano, natoka asubuhi. Wale wote uliowaandaa kwa ajili yangu, ikifika saa 9 najua mimi kile ulichokusudia nikipate leo nimekipata, naenda kwenye kongamano. Wewe uone kitu kitakachofanyika.
Amina.
Angalia kichwa kikubwa, akili hamna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ina maana ndio watumishi wanasema watu wangu wanaangamia kukosa nini?
Maarifa.
Kwa sababu kuna vitu Mungu anavyotaka tuvifanye, hatuvifanyi. Akiwaambia tumewapa funguo, hujui kuzitumia. Ukielekezwa tumia hivi, huzitumii kama inavyotakiwa. Unatakiwa uzitumie. Una ufunguo.
Amina.
Tena unatamka kabisa kuanzia leo ninafungulia wateja wangu mashariki, magharibi na kaskazini na kusini, wote waje kwenye biashara yangu.
Amina. Amina.
Unashindwa kujitamkia. Unatakiwa ujitamkie.
Amina.
Unafikiri nani atakutamkia?
Mimi mwenyewe.
Umefundishwa kujitamkia. Ndio maana unaambiwa utumie neno. Sio ati baba ninaomba.
Amina.
Anakuambia, anambia mjinga wewe. Umefundishwa nini? Sijui kama upo hapa.
Amina.
Nikamkuta mtu mmoja anaomba baba. Oh baba. Nikasikia Roho Mtakatifu akaniambia angalia mwenzako. Mjinga. Wanaomba hivyo. Unaomba tu umekunja uso kama umekula ndimu, unamtisha Mungu, unafikiri atatishika ukikunja uso. Kujua uso wako.
Amina.
Kwani si amesema hata ukifunga sio mpaka mtu ajue kwamba umefunga. Paka mafuta vizuri. Ingia kwenye chumba chako cha ndani muombe Mungu. Alafu akaendea. Lakini wewe umekunja uso kabisa, umekula ndimu. Umekula ndimu alafu unasema moyo unataka utoke. Utoke uende wapi? Labda utoe wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kunjua moyo wako. Mungu anataka mtu aliyekunjua moyo. Sio unakunja moyo alafu wewe tunasema Mungu anataka akuhudumie. Mungu anahudumia watu waliokunjana moyo. Anataka moyo uliochangamka. Ambao unajua ni nini mapenzi ya Mungu.
Ukiona watoto wanakunja sura nyumbani, ujue hakukukaa vizuri. Lakini ukiona watoto wanalukaluka nje, ujue mambo yamekaa nini?
Vizuri.
Yamekaa vizuri. Sasa wewe Mungu wako ni zaidi ya watoto wako.
Amina. Nami nitawasikiliza.
Nami nitawasikiliza. Yaani ukishaita atakusikiliza unasema nini?
Amina.
Kwa sababu sikio zake sio zito.
Ndio.
Ni jepesi sana kusikia. Na atakusikiliza.
Amina. Amina.
Mwanangu anasema nini? Nimsikilize. Haleluya. Kwa sababu huendi tofauti na neno.
Amen.
Tunapoomba hatuombi tu kwa sababu tunaomba. Tunaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tunafundishwa ili tujue mapenzi ya Mungu ni yapi.
Amina.
Tukishajua mapenzi ya Mungu ndipo tunapoweza kumuomba Mungu. Usipojua mapenzi ya Mungu unaweza kufanya kitu unachotaka tu wewe mwenyewe. Kwa sababu hujui nini? Hujui mapenzi ya Mungu. Lakini mtu anayejua mapenzi ya Mungu anajua kitu cha kufanya.
Amina.
Wala hahangaiki, wala hajiulizi. Haleluya.
Amen.
Macho yako yanataka yaone. Ndio maana kwamba macho yako yatazame mbele daima. Macho yako yanatakiwa yaone. Masikio yako yanatakiwa yafunguliwe.
Amina.
Hatua zako zinatakiwa zifunguliwe.
Amina.
Haleluya. Yaani unatakiwa uwe huru. Sawa sawa na neno, mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Amina.
Hili neno linakuja kutuacha huru sisi,
Amina.
ili tujue Mungu mapenzi yake ni yapi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ingekuwa mambo haya nikisema tu yanaishia hivi hivi, yaani yasingekuwa na maana. Lakini yanakuwa na maana kwa sababu wapo watu ninaowaacha wana neno kama la kwangu.
Amina.
Yaani hakuna kinachopungua. Na hilo ndio kanisa linalotakiwa.
Amina. Amina. Amina.
Sio ati wewe unafundishwa alafu akishaondoka yule mwenye nacho hakuna mwingine aliyekuwa nacho. Ujinga. Alafu watu wanajiona mimi ni wa maana. Wa maana gani? Umewaacha watu hewani. Ndio maana unakuta watu wa Mungu waliookoka wengi wako hewani hewani tu. Wana akili utafikiri za mbuzi. Wewe unafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu anashikilia mahali, yani anashikilia imani isiyokuwa na matunda. Imani isiyokuwa na matunda ni ile ambayo haina muendelezo.
Amina.
Imesimama hapo hapo, halafu inadumaa. Ni mbegu gani inayodumaa inaleta mazao?
Hakuna.
Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi inakaa hali hiyo hiyo, haiwezi kutoa mazao mengi. Yesu angekuja tu akaishi kama mwanadamu, sasa wokovu ungekuwa una maana gani? Lakini lazima aanguke chini, atoke chini, halafu apae, halafu aachie Roho Mtakatifu,
Amina. Amina.
ili sote tupate neema juu ya nini?
Ya neema.
Ya neema. Na ndio maana sisi ni wakina Kristo,
Amina.
kwa sababu hiyo neema sisi ametupa.
Amina.
Sasa kama ametupa, ina maana hiyo ndio inayotufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tuishi kwa kiasi katika ulimwengu huu wa sasa.
Amina.
Sema amina.
Amina. Nanyi mtanitafuta na kuniona.
Nanyi mtanitafuta na kuniona. Akasema mtanitafuta na kufanyaje?
Na kuniona.
Sio kwamba tunamtafuta yuko wapi hapa, yuko wapi hapa? Yesu akuhi anamjua Ojula. Ojula. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatumtafuti hivyo, hapana. Haleluya.
Amen.
Yaani kumtafuta katika mawazo yetu na katika akili zetu na katika fahamu zetu.
Amina.
Ina maana tutamtafuta Mungu anapatikana mahali gani? Ni mahali gani ambapo naweza kumpata Mungu?
Ndio.
Alafu ufahamu mara moja unakupa. Maana yake sio kumtafuta kama vile tunavyotafuta mchumba. Haleluya.
Amina.
Na hata hivyo mchumba hatafutwi, anakuja mwenyewe.
Amina.
Wewe mpaka uanze kuhangaika kila unayemuona unameza mate. Angalia alivyokaa kuniangalia kwa macho ya huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatutafuti hivyo. Mke mwema anatoka kwa Bwana, hata mume mwema anatoka kwa Bwana.
Amina.
Watu wengine labda anaweza sema sasa Mungu anaweza asemeje? Mungu anasema hiyo siku akitaka kukufanyia jambo atasema. Tatizo unaona Mungu hasemi kwa sababu unalazimisha kile unachokitaka. Yaani kwa vile unavyotaka wewe mwenyewe, na ndio maana unaona Mungu hasemi. Unasema tukamtafute sasa, kamtafute kama utamuona. Haleluya.
Amen.
Kumtafuta Mungu ni kutenda mapenzi ya Mungu,
Amina.
na Mungu ndipo atakapojidhihirisha. Lakini hatuhangaiki.
Amina.
Msisumbuke maisha yenu kwamba mle nini, mnywe nini. Tazameni hata ndege wa angani, hawapandi, hawavuni, lakini wanakula, wanashiba. Akasema, je, si zaidi yenyi wenye imani haba? Kuonyesha kwamba kumbe tusingekuwa na imani haba, na tukikosa imani ina maana mashaka yatakuwepo. Haleluya.
Amina.
Tunakuwa na mashaka kwa sababu imani ni haba. Lakini kwa nini hatujifunzi? Yesu anasema, akamwambia kina Petro, imani yenu mmeweka wapi? Na wewe unatakiwa ujue imani yako umeweka wapi, au huna imani bado?
Amina.
Sasa ni nini ambacho unashindwa kuishi katika imani? Ni kitu gani kinachosumbua usiishi katika imani? Ni kitu gani? Wewe hujamjua Paulo? Anasema ni kitu gani kinachoweza kunitenga mimi na upendo wa Kristo? Ni dhiki, ni shida, ni njaa, ni uchi, ni kukosa nguo, au ni kukosa chakula? Akasema hivyo vyote haviwezi mimi kunitenga. Sasa wewe unaweza kutengwa na kitu kidogo tu, eti kwa sababu tu ya Krismasi. Krismasi ni nini? Unajuaje Yesu amezaliwa tarehe 25? Kumbe wamepanga tu. Unajuaje? Nani anayejua kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12? Kama sio uzushi tu. Yesu anazaliwa katika mioyo yetu.
Amina.
Kuzaliwa kwa Yesu ni pale tulipookoka. Ina maana hapo ndio Yesu amezaliwa ndani.
Amina. Amina.
Yesu amezaliwa nini?
Amina. Ndani.
Amezaliwa ndani, achana na wazushi.
Amina.
Yesu anazaliwa ndani yetu. Pale mimi nilipookoka ndipo mtoto alipozaliwa.
Amina.
Ndio maana yule mtoto natakiwa nimtunze ili ifikie mahali nikae ndani yake na mimi ndani yake.
Amina. Amina. Ndio. Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina. Amen.
Sasa mchungaji sasa nsinya. Ushansinye mzee katu hiyo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ina maana kuna vitu vya namna hiyo. Mimi nakwambia ukweli ili upate kuelewa ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
Amina.
Vitu vingi tumeambiwa tufanye kwa ukumbusho. Sio ukumbusho katika mwili, ni ukumbusho katika nini?
Katika roho.
Katika roho. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema sitakunywa mvinyo tena. Mbona mnakunywa na mkate huko kanisani? Ongeza
Ongeza tena.
tena, anawasalimu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kuna watu wengine waliokoka, nenda nyumbani kwao utazikuta zile, utakuta mvinyo wanakunywa, sema mbona kanisani tunakunywa ovyo? Sijui kama upo hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunapoambiwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kimoja tu kinachotuangamiza. Ni vitu vingi ambavyo tunaangamia navyo. Yaani ni vitu vingi ambavyo vinatuangamiza bila sisi wenyewe kuelewa. Unajua kuna vitu vinavyoonekana kama vile wanavyosema, ipo njia inayoonekana machoni pa mtu ni njia ya uzima, lakini kumbe ni njia ya mauti. Sasa kumbe mara nyingi tunaendea njia ya mauti bila kujua kwamba hii njia ni njia ya mauti.
Amina.
Tukaona kabisa iko sahihi. Kumbe mtu vile anavyojiona nafsini mwake ndivyo alivyo.
Alivyo.
Maana yake hivyo unavyojiona ndivyo ulivyo, wala huwezi kubadilika.
Amina. Ndio.
Kinachokubadilisha ni pale utakapotii neno la Mungu, ndio litaweza kukubadilisha tu, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kukubadilisha.
Amina.
Kama hakuna neno la Mungu, hakuna mabadiliko.
Amina. Amina.
Lakini mabadiliko yanakuja kwa neno la Mungu.
Amina.
Ndio maana juzi mkafafanuliwa mkaambiwa neno la Mungu ni sauti ya Mungu.
Amina.
Ndio maana sauti ya Mungu ndio inaweza kumbadilisha tu mtu. Ndio maana Mungu alipotaka abadilike akasema, sikilizeni, huyo ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye, msikieni yeye.
Amina.
Yesu akawaambia, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Wote.
Ina maana unatakiwa umpende Mungu kwa moyo wako wote.
Wote.
Sio na moyo nusu nusu. Yaani mtu aliyeazimia kwamba mimi namtaka Mungu. Sasa acha hicho ni Kiswahili cha zamani cha kumtafuta. Haleluya. Kwa sababu bado hajadhihirishwa. Sisi kwetu amedhihirishwa.
Amina.
Sasa aliyedhihirishwa ndio maana nikasema sisi hatumtafuti. Kwa sababu tumeshapewa mtoto mwanamume.
Amina.
Amevishwa nguo za nini?
Za kitoto.
Ayaya. Sasa tutafute nini tena? Ndio maana nikakwambia sisi hatumtafuti. Hicho ni Kiswahili cha Agano la Kale. Yesu hajadhihirishwa. Yesu amedhihirishwa kwetu.
Amina.
Ndiyo uzima wetu.
Amina.
Ndiyo ukombozi wetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alafu unasema amezaliwa mwezi wa 12 tarehe 25. Na mzee anasema tutakula buffet hapa hapa. Maana Yesu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hata kama ni ubwabwa hawajai kula ubwabwa, lazima atakula ubwabwa. Hajanywa soda, lazima atakunywa soda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe hivyo vitu vyote ni vitu vya nini? Ni vitu vya kawaida tu. Yaani vitu vya kawaida. Maisha haya ni maisha ya kawaida tu. Ili yasiwe na kawaida, lazima uishi kwa neno.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lazima uishi kwa nini?
Kwa neno.
Lazima uishi kwa neno. Haya maisha ni maisha ya kawaida. Ili yasiwe ni ya kawaida, lazima uishi kwa neno.
Amina.
Kwani unafikiri ni kwa nini Yesu alimwambia shetani, wewe sikiliza nikwambie, mtu anatoka katika kinywa cha Mungu, maisha yako yanatokana na neno unalolisikia.
Amina.
Hey!
Amina.
Maisha yako yanatokana na neno unalolisikia.
Lisikia.
Hapo ndio maisha yako hapo. Kwa sababu huwezi kuishi kwa yote unayotegemea. Yaani yale yote unayotegemea, zile ngome zote ulizozijengea. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaitwa Saddam Hussein, alikuwa amejenga kuta 7, 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 7, akafunika. Lakini yani hiyo ngome, yani mwanadamu alivyojijengea ngome, handaki lile lina kuta 7. Habari za jioni.
Nzuri kwa Yesu.
Suleimani akasema hayo yote
Jilisha upepo.
ni ubatili na kujilisha upepo.
Upepo.
Sasa jiulize kama mtu anaweza kula upepo, umekuwa mpira. Ubatili na kujilisha nini?
Upepo.
Na kujilisha upepo. Mwambie mwenzako kuanzia leo
Kuanzia leo
usijilishe upepo.
usijilishe upepo.
Liamini neno la Mungu.
Liamini neno la Mungu ndilo litakalokutoa.
Ndio utakalo kutoa. Maana hayo ndio maisha yako.
Maana hayo ndio maisha yako.
Sema amina kubwa.
Amina.
Amina mwe.
Amina mwe.
Ni muhimu sana kuyafahamu haya. Ni muhimu sana kuyaishi haya. Haya unatakiwa uyaishi.
Amina.
Mungu anatupenda.
Amina.
Yaani Mungu anatupenda.
Amina.
Ungejua Mungu anavyotupenda. Juzi tukafundishwa hapa vijana. Anasema ni pendo la namna gani tuitwe wana wa Mungu.
Ndio.
Akasema ndivyo tulivyo.
Amina.
Yaani ndivyo tulivyo.
Ndio.
Kama tunaitwa wana wa Mungu, ina maana ndivyo tulivyo. Ndivyo, yaani anaposema ndivyo tulivyo.
Amina.
Si tumezaliwa mara ya pili.
Ndio.
Sasa kama tumezaliwa mara ya pili, hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mtu.
Ndio.
Tumezaliwa kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Hasa kama Mungu ndiye aliyetuzaa, ina maana ni baba yetu. Sisi ni watoto wa nani?
Amina. Wa Mungu.
Wa Mungu.
Amina.
Yaani hiyo haina ukakasi.
Amina.
Unajua vitu vingine vinakuwa ni vigumu kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu. Lakini Mungu atupe neema.
Amina.
JBF iwe ni mfano.
Amina.
Iwe ni nini?
Ni mfano.
JBF iwe ni nini?
Ni mfano.
Ni mfano. Isaya 45 mstari wa 3. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. JBF iwe ni nini?
JBF iwe ni mfano. Yaani iwe ni mfano. Maana itakapoenda kuwika ndio kila mtu masikio yake atafanyaje?
Yatafunguka.
Haleluya.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina. Isaya sura ya 45 ninasoma mstari wa 3. Maandiko yanasema, nami nitakupa hazina za gizani.
Anasema nami nitakupa hazina za gizani. Ina maana zile ambazo zimefichwa katika giza, Mungu anasema kwa sababu wewe ni wa nuru, atakupa.
Ndio. Amina.
Unajua hazina yako ilikuwa imeshikiliwa na mwaa.
Ndio.
Hazina ya gizani Mungu anaenda kukupa.
Amina.
Yale yote yaliyokuwa yameshikiliwa Mungu anaenda kuyaachia.
Amina.
Kwa sababu nuru inapoingia mahali giza linakimbia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ishi kwenye neno.
Amina.
Liishi neno.
Amina.
Liishi neno.
Amina.
Uone. Mungu hasemi uongo kwenye neno lake.
Amina.
Mungu ni kweli.
Ndio.
Na anachokisema ni kweli.
Amina.
Hebu rudia tena, atafanyaje?
Nami nitakupa hazina za gizani.
Anasema nami nitakupa hazina za wapi?
Za gizani.
Za gizani. Ina maana kuna vitu vilivyo, yani vile vya kwako vile, kuna vilivyokuwa katika giza ambavyo kwa sababu na ulikuwa giza huwezi kuvipata. Zile baraka zako zile zote zilikuwa zimezuiwa kule gizani, maana yake zinakwenda kuachiwa.
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyewe umeshakuwepo, maana ulikuwa upo, sasa upo.
Amina.
Yaani ulikuwa upo. Ulikuwa upo.
Ndio.
Ulikuwa usomeki. Lakini sasa hivi unasomeka, hata shetani anajua kwamba hizi mali, anajua kwamba hizi mali sio za mwaa.
Amina. Amina.
Hizi mali ni za Kristo. Sema amina.
Amina.
Atashangaa baada ya mwaa katika ulimwengu wa roho anakuta Kristo.
Amina.
Na akikuta Kristo maana yake anakuta Masihi wa Bwana.
Amina, amina.
Haleluya. Alafu kuna mafuta yamefanyajwe?
Amen.
Yamemiminwa mahali pale.
Amina, amina, amina.
Unashangaa giza linaanza kukimbia lenyewe.
Amina.
Ayaya.
Amina.
Sema amina mwi.
Amina mwe. Na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Na mali zilizofichwa mahali pa nini?
Pasiri.
Kumbe kuna mali ambazo zimefichwa mahali pa nini?
Pasiri.
Hiyo siri ulikuwa hujaijua, lakini sasa hiyo siri umeijua.
Nimeijua. Amina.
Kuanzia leo unatakiwa ujitamkie kwamba hazina zote zilizofichwa katika siri, kuanzia sasa hiyo siri imefichuka.
Amina. Ndio. Amina.
Hakuna siri tena.
Amina.
Ayayayaya.
Ayayayayaya.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zile hazina zote, vile vyumba vya hazina zote vinaenda kufunguliwa.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen. Upate kujua ya kuwa
Upate, yani sasa upate kujua ya kuwa
mimi ni Bwana.
yani upate kujua kwamba sasa Mungu ni Bwana.
Amina.
Ili ile neno la kusema Yesu ni Bwana maana yake litimie.
Amina.
Unajua unaweza kuwa na mume lakini hana uwezo. Haleluya.
Amina.
Lakini hiyo siku akipata uwezo, angalia utakapokuwa karibu na yeye, hata kama ulikuwa mbali na yeye. Unajua kabisa hapa nimepata nini? Hata Yesu ni mume wako.
Amina.
Ulikuwa hujui kwamba ana uwezo, Sasa anaenda kuonyesha uwezo wake.
Amina.
Alafu wewe uone kitakachotokea ni nini.
Amina.
Ndio utaimba Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Malaika wa mbinguni wanasifu.
Yesu ni Bwana.
Wanasifu na kuimba na kushuka.
Yesu ni Bwana.
Ah, kumbe Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mzee Luka pe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina, amina.
Mwambie shetani.
Shetani.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Hazina zote.
Hazina zote.
Zilizofichwa.
Zilizofichwa.
Katika giza.
Katika giza.
Zinaenda kufunguliwa.
Zinaenda kufunguliwa.
Vyumba vyote.
Vyumba vyote.
Vya hazina.
Vya hazina.
Za kwangu.
Za kwangu.
Zilizofichwa.
Zilizofichwa.
Katika giza.
Katika giza.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Funguka.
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 Shetani.
Shetani.
Funguo.
Funguo.
Umenyang'anywa.
Umenyang'anywa.
Ya hazina.
Ya hazina.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Funguo yangu.
Funguo yangu.
Inaenda kutenda kazi.
Inaenda kutenda kazi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Shetani.
Shetani.
Sikia.
Sikia.
Nimeshafungua.
Nimeshafungua.
Achia.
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 Baraka zangu.
Baraka zangu.
Ziachie.
Ziachie.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baraka zangu.
Baraka zangu.
Nifuate.
Nifuate.
Giza. Giza.
Giza.
Ondoka.
Ondoka.
Toka.
Toka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninafungua.
Ninafungua.
Mlango.
Mlango.
Wa hazina.
Wa hazina.
Zilizositirika.
Zilizositirika.
Zilizokuwa gizani.
Zilizokuwa gizani.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Njoo kwenye nuru.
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 Mwa.
Mwa.
Achia.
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 Kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Amen. Karianda rabasha karaborianda. Robosa karaborianda raboshekete. Karianda rabasha. Upate kujua ya kuwa.
Upate kujua ya kuwa Mimi ni Bwana.
mimi ni Bwana. Nikuitae kwa jina lako.
Mimi ni Bwana nikuitae kwa jina Ndipo utakapojua kwamba Yesu ni Bwana aliyekuita kwa jina lako.
lako. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si umeambiwa kule kwenye Ufunuo kwamba nami nitakupa jina jipya.
Amina.
Ambalo hakuna mtu atakayefanyaje? Atakayelijua isipokuwa yule aliyelipokea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Umepokea jina gani?
Jina jipya.
Linaitwaje?
Kristo.
Piga kelele Kristo.
Karianda rabasha karaborianda. Karianda rabasha.
Hebu rudia hiyo mstari.
Upate kujua ya kuwa.
Upate kujua ya kuwa
mimi ni Bwana.
Mimi ni Bwana
nikuitae kwa jina lako.
Mimi ni Bwana nikuitae kwa jina lako.
Lako.
Ina maana hilo ndio jina ambalo unaitwa nani?
langu Kristo.
Piga kelele. Yesu, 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 Yesu. Sema naam.
Naam.
Mungu wa JBF.
Mungu wa JBF.
Sema naam.
Naam.
Mungu wa JBF.
Mungu wa JBF.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru. Namshukuru Mungu. Amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen. Amen.
Namshukuru Mungu. Anifungua, namshukuru Mungu. Amen. Amen.
Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen. Amen.
Namshukuru Ameniona, namshukuru.
Katika hayo yote niliyoyasikia.
niliyoyasikia. Sema amina mwe.
Amina mwe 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 mwe. Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Amina mwe.
Anasema nami nitawapa moyo na nitatia roho
mpya mpya ndani yenu.
Yaani moyo unafanywa upya.
Mpya. Ndio.
Alafu moyo ukishafanywa upya unapewa na roho
Yes. mpya.
Karaboshaka. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Ni wa ajabu nini?
Sana.
Kila unaposikia tangazo la kiroho, ujue linaenda kutimia.
Yes.
Anasema analeta sasa moyo
mpya
na roho
mpya, vyote vipya.
Vyote.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliokuwa ndani ya mioyo yenu. Haleluya.
Amina.
Maana yake kuonyesha kwamba ndani ya mioyo yetu kulikuwa na mioyo ya mawe.
Ya jiwe.
Yaani moyo wa jiwe maana yake ni moyo mgumu.
Ndio.
Sio kwamba ni kweli ni jiwe lile huko huko ndani. Yaani ametoa mfano wa jiwe, ugumu wake. Ina maana moyo wa mwanadamu ni mgumu uliokuwa ndani yake kama jiwe.
Jiwe.
Sasa anaenda kuweka moyo mpya na roho mpya.
Mpya mpya,
Anatoa moyo wa jiwe.
jiwe.
Shangilie Yesu. Sema ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ya ajabu mno ambayo umenipa katika kongamano hili.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema hii ya ajabu mno ambayo umenipa katika kongamano hili.
Hivi vyote nilikuwa sivijui, lakini wewe ulikuwa unavijua.
Hivi vyote nilikuwa sivijui, lakini wewe ulikuwa unavijua.
Sasa Bwana, ninaomba sawa sawa na neno lako, yale yote niliyoyasikia, ninaomba hata moja lisidondoke chini.
Sasa Bwana, ninaomba sawa sawa na neno lako, yale yote niliyoyasikia, ninaomba hata moja lisidondoke chini.
Moyo wangu mpya uliokuwa ndani yangu ambayo mapya.
Moyo wangu mpya uliokuwa ndani yangu Amina.
Mungu anaenda kukufungua na kukutengenezea mfumo mwingine mpya wa maisha yako.
Amina. Amina, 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 amina.
Kuanzia sasa maisha ya zamani hayapo tena.
Amina.
Maana moyo ni mpya na roho ni mpya.
Amina. Amina.
Ametoa moyo wa jiwe, akaweka moyo wa nini?
Ameweka moyo wanyama.
Haleluya.
Amen.
Ujue kuanzia leo hakuna maisha ya zamani tena, maana wa zamani sio mambo
Tena wa sasa, badilika.
Jina la Bwana Libarikiwe.
Amen.
Shangilie Yesu, piga makofi na vigelegele.
Yesu,
Shangilie Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Imeondoka sasa hivi. Roho mbaya ukitaka ni wewe mwenyewe, lakini roho mbaya imefanyaje?
Imeondoka.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Sema amina kubwa.
Amen.
Mungu awabariki na Mungu alibariki neno lake. Sema amina.
Amina.